To my channel. And also press this bell icon.
Ateba Mbida leo ametutoa kimasomaso kutupa magoli mawili ambayo sisi ametupelekea kupata alama tatu. Mechi ilikuwa ni ngumu sana, wao Mashujaa na Simba haijawa mechi rahisi. Mechi yetu ya kwanza pale kwenye uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma, nilikuwepo pale, uliangalia mechi ilivyokuwa ngumu. Dakika za Dar es Salaam 94 na sekunde 56, Awesu Ari Awesu kwa mpigo la kona, manake set piece kwa njia ya kona akaweza kupiga na striker refu kuliko goli. Steven Desse Mukwala akatupa goli la kupata alama tatu mechi ya kwanza. Unaona jinsi ilivyokuwa ngumu. Mechi ya pili the same, very intense game. Game ambayo ilikuwa ngumu sana, hasa kuifungua defense ya Mashujaa. It was not easy, ilikuwa ngumu sana, na kwa sababu hatukuwa na mtu ambaye alikuwa anaweza kuifungua defense. Fikiria muda wote wako nyuma, wanacheza kwenye road block kwenye eneo lao wao, ni ngumu sana. Hata aliye Mpanzu ambaye tulitarajia leo angekuwa rahisi kwa kuifungua ngome yao, ilikuwa ngumu, na ndio maana unaona muda mwingi Mwalimu Fadlu alikuwa anampigia kelele Mpanzu akimwambia ingia ndani, tumia inner half space, ingia ndani, usicheze kulikimbia goli, tumia wide space kuingia ndani, na wao ukaona ilikuwa ngumu kupata nafasi. Lakini Duchu ambaye alicheza kipindi cha kwanza, muda mwingi uliona kwenye benchi la ufundi Mwalimu Fadlu anampigia kelele Duchu, ingia ndani, rudi chini, panda juu, tanua, ingia ndani, rudi chini, panda juu, tanua. Maana yake alikuwa anapata maelekezo mwalimu. Mwisho wa siku ikaonekana kwamba bado hakuwa kwenye mchezo, na ndiyo maana mwalimu akaamua kumfanyia substitution ya kumuingiza mwana shughuli yake Shomari Kapombe, show me the way. Na mimi na ndio maana ukaona mipira kwenye overlap kwenye wide space ya kushoto ikawa rahisi kuitumia eneo la kushoto kuzalisha nafasi ambazo zikaingia ndani. Pressure ikawa kubwa kupitia kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior eneo la kushoto, pressure ikawa kubwa kupitia kwa Shomari Kapombe eneo la kulia, na hatimaye lango la Mashujaa likawa kila wakati linafikiwa kila wakati mara kwa mara, na hatimaye tukalazimisha kufanya makosa kujirudia, ndio ambayo alizaa penalti hizi ambazo tumezipata leo.
Dokta, miongoni mwa mchambuzi ambaye ameandika comment yake anaisoma hapa, anasema kwamba timu bora imepoteza mchezo. Ni wazi Mashujaa ilikuwa bora zaidi ya Simba kwa mchambuzi alichokiandika Hans Rafael Mombeki.
Ni nani huyo? Hasi Rafael sio mchambuzi, ni shabiki wa Yanga. Kwa hiyo huyo ni shabiki kama mimi, isipokuwa yeye havai jezi, mimi navaa jezi.
Kwa kauli yake kwamba kweli leo Mashujaa walikuwa bora zaidi ya Simba.
Hapana, Mashujaa isipokuwa alikuwa bora kwenye kuzuia. Nilikuwa ni timu nzuri na nimeipa credit hapa kwa sababu walikuwa wazuri kwenye defensive transition, unanielewa? Kwa hiyo wanapokwenda kwa transition first to defensive walikuwa very intact, maana yake compactness kwenye eneo katikati, it was not easy kupata space ya kupitisha mpira, na ndio maana unaona mtu kama Mavambo Dibla pamoja na Yusuf Kagoma kwenye eneo la kiungo kama uti wa mgongo walikuwa wapati link nzuri ya kuiunganisha timu ya nyuma na mbele, kwa sababu there was no space kwenye eneo katikati la mid area wao kupitisha mpira, hatimaye kwenda kwenye attacking phase ambayo sisi kimsingi tungetumia kupata nafasi na kufunga magoli. Kwa hiyo most of time walikuwa wanarudisha mpira nyuma, na hilo jambo lilikuwa linamchukiza Mwalimu Fadlu. Kwa nini mnarudisha mpira nyuma badala ya kwenda mbele? Focus, focus, focus. Mwalimu akamwambia nenda mbele, manake wa push kuifungua defense ya eneo la kiungo ya Mashujaa pamoja na defense yao ambayo ilionekana imeshikamana leo na ilikuwa haitaki kuruhusu goli kabisa.
Dokta,
Siku hii ya leo watu wengi wanamwonyoshea kidole mwamuzi wa mchezo. Kwako wewe amefanya maamuzi yaliyokuwa sahihi?
Maamuzi ya mchezo kwanza ameonea huruma Mashujaa. Leo ingekuwa maamuzi mengine ambaye hana huruma, leo Mashujaa wangepata kadi nyekundu 4. Walai wa rasuli, fuatilieni mchezo. Baada ya hapo mkarudia marejeo ya mchezo. Leo mwalimu ameonea huruma Mashujaa. La sivyo wangeondoka na kadi nyekundu 4 kwenye mchezo wa leo. Walikuwa wanacheza rafu za makusudi. Angalia Elie Mpanzu Kibisawala namna ambavyo walikuwa wanafanywa mazambi zaidi ya mara 6. Lakini angalia Yusuf Kagoma kafanyiwa mazambi mara nyingi. Angalia Awesu Ali Awesu kabla hajatoka alifanyiwa mazambi. Kwa leo Mashujaa waliposa kucheza pungufu watu 7 au 6 kabisa kabisa leo. Kwa sababu ya aina wamekuja kama vile kukania kuumiza wachezaji wetu. Sisi tuna mchezo muhimu wa fainali ambako taifa pekee, taifa la Tanzania linawakilishwa na mwakilishi pekee Simba Sports Club.
Dokta, kabla tujafika huko, barua ya kasi Young Africans wamerudishwa rasmi, warudi walipotoka. Hili kwako limekaaje?
Sisi tumefurahi kwanza, tumeonyesha kwamba Yanga kuna idara yao ya sheria wana mapungufu mengi sana.
Hata mechi yetu ya dabi tukicheza bado watakuwa wametuzidi. Umeona hesabu zao wanazopiga. Sasa na sisi tumesema hivi, ubaya ubwela utaonekana kwa kila mechi. Ubaya ubwela utaonekana kwa kila mechi na Simba atashinda mechi zote, na mechi hiyo ya mwisho tunamtaka Yanga tucheze naye, hata kwepa. Na kilichotokea ni kwamba Yanga washakwama. Yanga walikwama kwa Kagoma, wakatuaminisha kwamba Kagoma ni mchezaji wa Yanga, wakapata aibu na mikataba wakatuonyesha si ni feki. Yanga si ni klabu ya design gani? Ndio maana mimi najaribu kuomba Yanga kama wanataka niongoze Yanga hata miezi mitatu tu.
Mchungaji upo radhi kuiongoza Yanga.
Niwaongoze tu. Yaani naweza kaiongoza kwa kutumia zile principles za kimpira. Sio umeelewa mpaka hapo? Kwa sababu vitu wanavyofanya wanafanya vitu ambavyo sio vya kimpira kabisa. Kagoma wakasema ni mchezaji wao na mkataba akatuonyesha, akaenda Simba. Ngoma mwenyewe wakasema tukampokea airport. Ni mchezaji wa Yanga. Ikashindikana. Morrison hivyo hivyo. Wachezaji wameenda kasi wengi sana, walienda kasi, walilipwa hela na Yanga. Kwa hiyo Yanga nashindwa kuelewa ni mwanasheria au Yanga viongozi wa Yanga wanakurupuka. Umeona? Wanakurupuka kwa vitu vingi sana. Sasa walivyoenda kasi, swala limerudi tena kwenye bodi ya ligi. Kwa hiyo tarehe lazima ipangwe. Kwa hiyo Yanga hawezi kukwepa tena tarehe. Kwa hiyo tarehe itapangwa, na mimi ninavyojua Simba akiendelea kushinda hivi, Yanga hawatakubali kuja uwanjani.
Na msimamo wao umekuwa ni ule ule kwamba hawatacheza mechi.
Ya. Na wameprinti na t-shirt kabisa kwamba wao hawatacheza nini? Dabi. Na sheria itaruhusu kwamba Simba apewe pointi 3. Umeelewa? Apewe pointi ngapi? Pointi 3.
Pointi 3.
Sasa je, bodi ya ligi wako tayari kuipa Simba? Unaona ugumu unapokuja? Bodi ya ligi wenyewe wanaogopa Yanga. Sasa wamerudishwa mpira, haya, amueni. Kwa sababu kuamua sasa hivi ni kupanga tarehe ya dabi. Je, wako tayari kucheza na Simba? Wale wangekuwa mechi ya leo tumepoteza ama tukapoteza mechi, watakuwa tuko tayari kucheza dabi. Ila tukishinda mechi zote, si unajua mechi tukiwafunga hiyo mechi na tunatangaza na ubingwa. Kwa hiyo ndio maana wataamua kuescape kwa njia hiyo. Sasa sisi tumeamua hivi, ubaya ubora ambao tumeonyesha leo, tutaonyesha mpaka siku ya mwisho wa kutangaza ubingwa wa kombe la shirikisho na kombe la ligi Tanzania bara.
Na hao wanadai kwa performance hii ambayo umeionyesha hii leo, hata uamshe majira ya usiku, wako tayari kucheza dabi dhidi ya Simba Sports Club.
Kilichotokea leo, nikwambie kitu kimoja. Kilichotokea leo, nani wakaamua kucheza mpira? Mashujaa wacha mwe kublock. Umeona? Wameblock njia hamna, ukija kiatu unatoka. Kiatu unakanyagwa, unafanya nini? Ndio kitu ambacho kimefanyika leo. Ulikuwa sio mpira. Leo ilikuwa ni kuzuia, kukanyagana, kuumizana, ndio kitu ambacho wamekuja nacho. Ndio mtagundua kwamba Simba ni timu kubwa. Simba inapigwa vita, Simba imezungukwa sana lakini inapenya. Leo hatukupenya kwa bahati mbaya, tumepenya kwa kucheza mpira. Simba hilo inamsaidia mechi za kimataifa, maana Simba hana tabia za kubebwa.
Refa ni kama anahusika leo.
Simba, nasema Simba hana tabia za kubebwa. Simba yeye kama yeye, mechi zote anacheza kama fainali. Wewe umeona anacheza mpaka dakika ya mwisho. Na sheria sasa hivi dakika 90 lazima zichezwe. Hata kama ilifikia hatua mkadelay, dakika 90 zitachezwa, hata 140, 160 lazima zichezwe. Ndio sheria sasa hivi. Kwa hiyo ndio maana leo kashangaa ubao umesoma dakika 15. Maana kwa wao walikuwa wanajiangusha.
Wanasema Kefa Kayombo ana historia nzuri na Simba.
Nasema hivi, kilichotokea leo na nyinyi mmeona watu walikuwa wanajiangusha hata kama usipoambiwa. Walikuwa wanajiangusha, wamejiangusha, wamejiangusha, refa kwa anapoteza nani muda wake. Na kilichotokea muda umetumika wote. Sasa Yanga wanaopiga kelele ni watu wa Yanga. Kwa sababu watu wa Yanga walitegemea leo tutatoa sare ili wapate unafuu. Sisi hatutoe sare na mechi zote tutashinda na Simba atachukua ubingwa. Wasitarajie tutapoteza viporo vyetu. Viporo vyote Simba atashinda na ubingwa tunabeba. Unajua watu kuambia ubingwa wanaona kazi. Simba alikotoka ndo kugumu zaidi. Hata kombe la shirikisho ndo watu walikuwa wanajaribu kuelekeza kwamba Simba alikotoka kombe la shirikisho ndo kugumu zaidi kuliko alikobakisha. Sisi tumebakisha hatua moja tu. Kwanza tuna nishani mpaka midai. Nipigeni makofi kwanza. Mpaka midai na nishani ninayo. Na nishani hiyo nitavalishwa na engineer.
Unazungumzia medali.
Medali. Mpaka sasa hivi ninayo. Na engineer atatuvalisha siku hiyo. Itakachotokea Dar es Salaam sasa napenda kama maono. Kombe siku hiyo Simba atapewa kombe mvua ikiwa inanyesha.
Utabiri sasa huo.
Ndio nakueleza na utabiri hauna uliopotea. Wewe utakuwa mgeni kwenye media eh. Mimi nimeanza kuanzia makundi, nimesema yote yametokea. Sasa unasema utabiri, watu umetabiri, yani safari ilikuwa ndefu kuliko tukobakisha. Mimi nitabiri mpaka Yanga kufungwa, wewe unaweza kusema maneno hayo? Na Yanga akatolewa, wewe unaweza kusema maneno kama hayo?
Kwa Simba atapokea ubingwa mvua ikiwa inanyesha.
Wewe unajua leo sisi tumesema kuanzia robo, nusu, makundi, nusu finali, robo, finali mpaka unaiona leo hii tushaitaja. Ndio ninachokueleza hiyo kwamba Simba siku anakabidhiwa kombe, mvua itakuwa inanyesha. Si unanielewa mpaka hapo?
Aina ya matokeo ambayo atakayopata kwa ujumla.
Sio matokeo atakayopata kwa ujumla. Simba akichukua kombe hakuna cha matokeo kwa ujumla bwana. Sisi tunachowaza hapa Simba kuchukua ubingwa.
Yes.
Yaani siku hiyo ubingwa mvua itakuwa inanyesha. Nisikilize mimi. Mimi siwezi kusema kitu ikapotea na mimi kusema yote yametokea. Nyinyi wazoefu wa siku nyingi. Kitu gani nilisema kikaenda kombo?
Vinatiki.
Vyote vinatiki, hakuna ambacho kimekataa. Hii mechi ya leo jamaa dakika ile ya 89 90. Anaambia tunashinda, jamaa wamenifuata watano. Nikwambia mechi hii Simba anashinda. Wewe unaweza kusema hiyo kitu?
Utaambia
Simba yeye unaiona kabisa hii, sijui kama anaweza kupata goli. Lakini kuna kitu kinaniambia sema Simba inashinda. Simba akashinda.
Unajikuta unaona tu.
Mimi nikishasema kitu kinakuwa, sija kusema kitu kikapotea. Vyote nilivyosema vyote vimepotea. Nishasema Simba ataenda finali, ataenda nusu finali, ataenda robo finali. Watu wamekata tamaa, mimi nikawaamsha kwamba Simba ataenda finali na kweli imecheza finali. Ufi watu wakwambia mchungaji wa Simba afanya kazi nyepesi. Sio kazi nyepesi, nabeba kazi nzito, si mchezo. Jukumu langu ni